Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Uvamizi inasema hivi revealed, yani kwanza ile revealed, yani unajua imefichuka, yani huu ni ufichuzi. Saudi Arabia covert interception of Iranian drones. Ngoja nikupeleke kwa Kiswahili tuzungumze vizuri. Uvamizi wa siri wa Saudi Arabia dhidi ya ndege zisizo na rubani za Iran. Mimi nililiona muda, nililizungumza kidogo tu nikasema kuwa Saudi Arabia na Qatar zimeshiriki kwenye hii vita kwa upande wa Israeli. Nikataja tu kuwa zilikuwa zinatumia rada za Kimarekani zilizo Saudia na iliyo Qatar. Nadhani nilizungumza tu hilo, sikuenda mbali zaidi. Sasa hili gazeti la Israeli linaandika kabisa kuwa revealed, yani ufichuzi, yani imefichuka. Sasa inasema hivi, wakati Riyadh iliposema kuwa itatetea anga yake, yani wakati Saudi Arabia ilisema kuwa haitoruhusu anga yake kupitiwa na ndege yoyote wala kombora lolote na italipangua, wakati wa mzozo wa Irani na Israeli, mabadiliko ya kihistoria yanaonyesha kuwa nguvu ya nchi ya Kisuni ya Saudi Arabia ilifanya dhidi ya Irani huku ikiweka mbali umma kutoka kwa Israeli. Inatajwa kuwa Saudi Arabia ilituma helikopta kwa ajili ya kupangua droni za Iran. Yani Saudia ilituma helikopta kwenda kupangua droni za Irani kwenye anga ya Iraq na Jordan. Sio, umeelewa? Sio kwenye anga yake, yani sio tishio la kwenye kuwa ilipita juu ya anga ya Saudi Arabia, no. Yani ufalme ulituma helikopta iende Jordan na iende Iraq kuzuia makombora ya au kuzuia droni za Irani zisiweze kuvuka kwenda upande wa pili. Sasa taarifa inasema hivi, Israel Hayom, hilo gazeti la Hayom limefahamu kutoka kwenye vyanzo vya Ghuba. Inasema kuwa hii taarifa imechukulia kwenye vyanzo vya Mashariki ya Kati, Ghuba pale Gulf, kwamba nchi kadhaa za kikanda zilishiriki katika kuzuia ndege zisizo na rubani zilizorushwa na Irani wakati wa vita vya hivi majuzi, ikiwa pamoja na Saudi Arabia. Kulingana na ripoti ya jeshi la anga la Saudi Arabia, lilituma helikopta ambazo zilinasa ndege zisizo na rubani katika anga ya eneo pamoja na anga ya Iraq na Jordan. Baadhi ya ndege hizi zisizo na rubani zingeweza kuendelea kuelekea Israeli, lakini zilinaswa mapema kama sehemu ya kulinda, kama sehemu ya kujitolea Saudi Arabia kulinda hili eneo. Saudi Arabia ina jeshi la anga lililo na vifaa vya kutosha kabisa na ni jeshi lililoboreshwa sana na Marekani kulingana na mifumo ya ndege zilizoundwa na Marekani zinazoweza kupangua vitu vingi. Na hii yote ilitoka kwenye mkataba wa mwaka 2017 wakati wa muhula wa kwanza wa Donald Trump. Makubaliano ya kina ya silaha yalitiwa saini kati ya mwanamfalme Mohammed bin Salman, na makubaliano haya yalipanuliwa zaidi wakati wa ziara yake ya hivi majuzi katika eneo hili. Mnakumbuka hii 2017 nilishawahi kuhadithia story yake, historia ya Mohammed bin Naif kuondolewa kwa Crown Prince akawekwa Mohammed bin Salman. Hii 2017 ndipo aliposafiri hapa, 2017 ndio alipokwenda kuomba msaada dhidi ya Yemen mwanamfalme, na ndipo Crown Prince alibadilishwa kutoka Mohammed bin Naif akarudishwa kuwa Mohammed bin Salman. Kwa hiyo jeshi la anga la Saudi Arabia limeboreshwa sana na silaha za Marekani nzuri za kisasa. Na juzi unajua walipewa mauzo ya bilioni 110, kitu ambacho Marekani hajawahi kufanya mauzo hayo nje ya silaha hivi karibuni, unakumbuka. Sasa Saudi Arabia yenyewe haijathibitisha rasmi kuhusika katika uvamizi huo, hata kulani kwa Israeli kuanzisha mashambulizi dhidi ya Iran. Sijui unaelewa. Israeli, Marekani na nchi za Ulaya zilionyesha ushirikiano wa karibu kiutendaji, ambapo taswira ya Irani kama tishio la kikanda iliharibiwa. Sijui umeelewa. Israeli, Marekani na nchi za Ulaya. Niliwaambia haikuwa vita ya Israeli, ilikuwa ya washirika wote, lakini Vitabu vitavyoandikwa na vizazi vyetu vijavyo vitadanganywa kuwa Israeli alipigana vita na Iran akaharibu mfumo wa nyuklia wa Iran. Ndio maana huwa ninawauliza, Six Day War alipigana Israeli na nani? Wakati hivi sasa na macho yetu yanaona tunachoambiwa sio na kile tunakiona. Je, wakati ule ilipokuwa dunia ipo gizani, watu walilishwa vipi matango? Ndio maana huwa tunauliza maswali mengi magumu. Taarifa hii inaendelea kusema katika kipindi cha siku 12 za mapigano dhidi ya Irani, nchi kadhaa zilichukua hatua ya kulinda anga ya eneo hilo, ikiwemo Jordan ambayo iliendesha shughuli zake hasa kupitia jeshi lake la anga katika anga yake. Uingereza na Ufaransa ambazo pia zilifanya kazi katika uwanja wa anga, na jeshi la Marekani ambalo pamoja na IDF lilikuwa likifanya kazi zaidi kupitia ndege, meli, mfumo ya Patriot na mifumo ya ulinzi wa anga ya THAAD na zaidi. Ufaransa, Uingereza. Tumeelewana? Niliwaambia Ufaransa alishiriki moja kwa moja kutokea Jordan, Uingereza akashiriki kutokea Cyprus na Ugiriki. Niliwaambia hayo yote, niliwaeleza. Sasa Iran ilirusha ndege zisizo na rubani ambazo zinatajwa kufika 1000 kuelekea Israeli, na nyingi zilizuiliwa kwenye mpaka huku chache zikiingia, lakini uendeshaji huu wa pamoja, wanasema kuwa kama kusingekuwa na ushirikiano wa hizi nchi kwa pamoja, basi hali ingekuwa mbaya, kwa sababu wanasema katika washirika wengine wa kimataifa walioshiriki ilikuwa ni pamoja na Ugiriki, Italia, Ufaransa, Uingereza. Katika shughuli ambayo ilisimama, kamandi kuu ya Marekani CENTCOM, mnaifahamu, huwa inaongozwa na jenerali yule Mike Kurilla ambaye anasifiwa kwa mchango mkubwa katika utaratibu wa ushirikiano uliofanya kazi hapa tangu IDF ilipojiunga na CENTCOM. Sasa mafanikio mengine muhimu ya mfumo huu ni kuanzisha kituo cha pamoja cha amri cha udhibiti wa Marekani kilichounganishwa wakati halisi wa wanajeshi wote wanahusika. Yani hapa taswira inayokuja kuwa yani kituo cha Marekani cha CENTCOM ndio kilikuwa kikifanya kazi pamoja kudhibiti kila kitu kinachotoka Irani pamoja. Kituo cha CENTCOM sio kituo kingine. Yani kuwa kulikuwa na ushirikiano wa Ufaransa, Italia, Uingereza, Marekani, Cyprus, Ugiriki na nchi za Gulf za Kiarabu dhidi ya Iran. Ndio maana niliwaambia hata kama Iran angekuwa na ndege asingeweza kuzitumia kwa sababu asingepewa anga na hawa wote. Yani walikuwa wakishirikiana wote. Hapa Imarati hawezi kukosekana kwenye hili. Sasa nimeiacha hii story hapa karibu ili nifafanue zaidi sasa hili ninalolisema. Kwa nini gazeti la Israel la Hayom limeandika? Kwa nini limeandika hii taarifa? Limeandika kwa sababu moja. Kuna kitu kimoja ambacho hawa ndugu zangu hawa Warabu sijui huwa hawakielewi, sijui wanakielewa, sijui hawakioni, sijui wanakiona, na mara kadhaa huwa ninawaonyesha panapovuja. Hapa panavuja, lakini lengo ni nyinyi, sio lengo lolote. Jana nilipokuwa nikizungumza kuhusu tangazo la Hamas kuwataka wale Abu Shabab na kundi lake wajisalimishe au vinginevyo watauawa, nilifafanua vizuri nikawaambia lengo la Israeli kusaidia kikundi cha Abu Shabab kuwapa silaha wapigane na Hamas sio kuwa lengo anawapenda wale, lengo lake ni nyinyi muane, yani ethnic cleanse, yani ni lazima tuweke chuki kati yenu. Sasa fikiria kitu kimoja kuwa Saudia aliamua kumsaidia Israeli kwa siri. Sasa aliyefaidika na usaidizi alikuwa Israeli, Iran. Aliyefaidika na usaidizi wa Saudi Arabia kwa uwezo wake na ubora wake ni watu wa Israeli wenyewe ndio waliofaidika na hili swala. Sawa? Yani kuwa Saudia aliamua kuwakinga wa Israeli wasidhurike na nani? Na Irani. Lakini Saudia hakuweza kuwalinda wa Irani wasidhurike na Israeli.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.